Hujambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, mimi nikualike katika chaneli yako pendwa kabisa ya True Talk, na hapa kama ilivyo ada huwa tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo kuhusiana na tetesi za usajili, lakini pia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na kila kitu ambacho kinakuwa kina trend katika mitandao ya kijamii hususan kinachohusiana na masuala ya kimichezo. Sasa kuna moja kati ya taarifa kubwa ambazo mimi natamani tuweze kujadili kwa pamoja ikihusisha hizi tetesi za usajili, ikiwa tunafahamu pia kwamba tuko mwishoni kabisa mwa ligi kuu soka Tanzania bara na tunaelekea kuitamatisha ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu wa 2025 26, lakini pia viongozi wa klabu ya Simba bado wapo kuchunguza baadhi ya wachezaji mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanakwenda kuzinasa saini zao kuelekea katika msimu huu wa dirisha kubwa la usajili. Lakini pia tukiangazia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara japo kwa ufupi, Dar es Salaam Young Africans Sports Club ndio anayeongoza ligi kwa sasa akiwa na pointi 47 akiwa amecheza michezo 19 akishinda mechi 18 akitoa sare mara tano, lakini pia hajapoteza mchezo hata moja. Na kwa upande wa Simba Sports Club yeye anashika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 18 akiwa na alama 39 akishinda michezo 11 akitoa sare mara sita na kupoteza mchezo mmoja. Na Azam FC wao wanashika nafasi ya tatu akiwa na alama 34 akiwa amecheza michezo 18 na kushinda michezo 8 akitoa sare mara 10 na hajapoteza hata mchezo mmoja. Lakini JKT Tanzania yanashika nafasi ya nne akiwa na alama 29 akiwa amecheza michezo 18 sambamba na Azam FC akiwa ameshinda mara saba akitoa sare mara nane na akipoteza mara tatu. Lakini Singida Black Stars anashika nafasi ya tano akiwa na alama 29 sawasawa na JKT Tanzania akiwa amecheza michezo 19 akishinda michezo 8 na akitoa sare mara tano akipoteza mara sita. Hii ni msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa top 5, kwa maana ya vilabu vitano ambavyo vipo kwenye top 5 ya Tanzania Premier League msimu wa 2025 26. Sasa mbali na hapo, mimi natamani tu tukaangazie tetesi hizi za usajili kwa sababu kuna majina ya wachezaji tofauti tofauti kutoka katika vilabu mbalimbali ambayo yamehusishwa na klabu ya Simba Sports Club kuelekea katika dirisha hili kubwa la usajili. Na mimi nikaona si mbaya kama nikija pia kushare na wewe mdau wangu wa nguvu ambaye umekuwa ukitufuatilia kila siku kupitia katika channel yako pendwa kabisa ya True Talk. Na hapa ngoja tuende moja kwa moja sasa kuweza kuzungumzia hizi taarifa za usajili kuna katika klabu ya wanakwenda wa Simba Sports Club. Na katika kuelekea dirisha kubwa la usajili, klabu ya Simba FC imeanza kuhusishwa na majina mazito kutoka ndani na nje ya Afrika, jambo linaloashiria wazi dhamira ya klabu hiyo kuendelea kujijenga upya kwa ajili ya ushindani wa ndani na kimataifa. Miongoni mwa majina yanayozungumzwa kwa sasa ni Fawaaz Basadien, Salim Adams na Jaden Adams. Lakini kwa swali kubwa ni kuna ukweli gani nyuma ya tetesi hizi na uwezekano wa dili hizi kutimia ukoje? Ngoja turuke kwa undani zaidi tuweze kujadili kwa kina kuhusiana hizi taarifa. Kwanza kabisa tuanze na Fawaaz Basadien. Huyu ni beki wa kushoto mwenye uwezo mkubwa wa kushambulia na kulinda kwa ufanisi, kitu ambacho Simba imekuwa ikikitafuta kwa muda mrefu. Basadien anaonyesha ubora mkubwa katika ligi ya Afrika Kusini hasa kutokana na kasi yake, uwezo wa kupiga cross sahihi na nidhamu ya hali ya juu uwanjani. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa Simba inamchunguza kwa karibu, lakini changamoto kubwa ipo kwenye ushindani wa saini yake kutoka kwa vilabu vya ligi ya Premier Soccer League pale South Africa ambavyo vina nguvu kifedha. Hapa namzungumzia hasa Mamelodi Sundowns ndiye ambaye anamiliki kwa sasa. Hivyo basi uwezekano wa dili hili kutimia upo, lakini unategemea sana Simba kuwa tayari kuingia kwenye ushindani wa kifedha. Kwa upande wa Salim Adams, kiungo huyu kutoka nchini Ghana amekuwa na msimu bora sana akiwa na Medeama Sports Club akionyesha uwezo mkubwa wa kufunga na kusaidia timu katika maeneo ya kiungo. Takwimu zake msimu huu zimevutia macho ya vilabu kadhaa barani Afrika. Simba inatafuta kiungo mwenye ubunifu na uwezo wa kufunga mabao kutoka eneo la kati, na Salim Adams anaonekana kuwa jibu sahihi kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club kutokana na mahitaji hayo. Hata hivyo dili hili linaonekana kuwa gumu kidogo kutokana na thamani yake kupanda Na ushindani kutoka klabu nyingine za Afrika Kaskazini ambazo mara nyingi hutoa ofa kubwa zaidi. Uwezekano wa kumpata upo, lakini si wa juu sana, isipokuwa Simba ifanye jitihada za kifedha. Na kisha tukimwangalia Jayden Adams, moja ya viungo chipukizi wenye kipaji kikubwa nchini Afrika ya Kusini. Jayden Adams ni mchezaji wa kisasa anayecheza nafasi ya kiungo, anayejua kuunganisha safu ya ulinzi na ushambuliaji kwa ufanisi mkubwa. Uwezo wake wa kudhibiti mipira, pasi za mwisho na kufanya maamuzi ya haraka umemfanya kuwa lengo la vilabu vingi. Kwa Simba kumsajili Jayden Adams itakuwa ni uwekezaji wa muda mrefu zaidi kuliko suluhisho la haraka. Hata hivyo, kama ilivyo kwa Basadien, ushindani kutoka vilabu vya ndani ya Afrika ya Kusini unaweza kuwa vikwazo vikubwa. Uwezekano wa dili hili kutimia ni wakati si mdogo sana, lakini pia si rahisi sana. Ikumbukwe pia Jayden Adams pamoja na Fawaaz Basadien sasa hivi wapo chini ya uongozi wa klabu ya Mamelodi Sundowns chini ya usimamizi wa kocha Miguel Cardoso. Kwa hiyo ikumbuke pia Rushine De Reuck pamoja na Neo Maema wao pia walitoka kwa mkopo, amina walitoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns kutokana na sababu mbalimbali, hasa muda mwingi wa kucheza uwanjani. So sitaki kuzungumzia sana hayo, lakini pia kwa ujumla tetesi hizi zinaonyesha mwelekeo mpya wa Simba Sports Club kutafuta wachezaji vijana wenye ubora mkubwa na uwezo wa kuleta mabadiliko ya kweli ndani ya kikosi. Hii pia inaendana na malengo ya klabu hiyo ya kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa na ligi mabingwa barani Afrika. Hata hivyo, ukweli unabaki kuwa katika soka la kisasa si kila tetesi hugeuka kuwa usajili halisi. Masuala ya kifedha, ushindani wa vilabu vingine pamoja na matakwa binafsi ya wachezaji vina nafasi kubwa katika kuamua hatima ya dili kutimia. Kwa sasa mashabiki wa Simba wanapaswa kuchukua taarifa hizi kwa tahadhari, lakini pia wanatakiwa kuchukua taarifa hizi pia kama tetesi, kwa sababu kuna uwezekano lakini hakuna uhakika kamili. Swali ni kwamba je, Simba watafanikiwa kupata hata mmoja kati ya hawa nyota watatu? Dirisha la usajili litatoa majibu kamili. Kwa sasa ni vita ya kimkakati nje ya uwanja na kila hatua itahesabika. Na Minute Masaji, lakini pia hii ni True Talk, channel yako pendwa kabisa ambayo tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo. Kama ilivyo ada, ni jukumu langu kuweza kukuburudisha, kukuhabarisha pamoja na kukata kiu yako ya burudani. Kama mara yako ya kwanza kukutana nasi, tafadhali sana nikusihi fanya kubonyeza neno subscribe ambapo ipo chini ya video hii, lakini pia usahau kuwasha alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo. Sina jingine la ziada na nikutakia wakati mwema. Bye bye.